Either way, the life goes on and we move on to the next.
Na zaidi ya waendeshaji baiskeli 20 walipambana na umbali wa kilomita 50 katika msururu wa trail Bonde la Ufa unaendelea eneo bunge la Tinderet katika kaunti ya Nandi. Na msururu huu ulihusisha zaidi ya wakwea mlima 20 ambao wamekwea jumla ya kilomita 16. Msururu huu ambao kwa mara ya kwanza unahusisha magari ya 4x4 utashuhudia kilele chake kikiwa mbio za mlimani za Barng'etiuni siku ya Jumamosi. Naam, nijiunge basi na mwanahabari mwenzangu Davis Mberia. Davis Mberia, sijui kama umeweza kuendesha baiskeli ama umekwea mlima wote, mambo yako yakoje katika eneo hilo la Bonde la Ufa, Mberia?
Naam, shukran zaidi. Tupo katika eneo la Taptengelei, eneo bunge la Tinderet, kaunti ya Nandi, ambako msururu wa trail tayari umeshaanza, msururu ambao unahusisha hasa wakwea milima, uendeshaji baiskeli sawia pia na wale wanaotumia magari ya 4x4, baadhi tu ya misururu ambayo inatumiwa hasa michezoni kuhakikisha kwamba linauza taifa hasa pale katika utalii. Nitakuwa nazungumza na baadhi tu ya wale waendeshaji baiskeli ambao walishiriki hii leo katika hasa msururu huu na waliweza kuendesha baiskeli kwa umbali wa hasa kilomita 50. Watueleze tu yalikuweje na hasa mapambano ambayo walikuwa wanakwea nayo yalikuwaje, njia ambazo walitumia, hasa maandalizi yao, je, yalizaa matunda hii leo na tutarajie yepi awamu zijazo? Ruhusu nizungumze nao karibu zaidi kwenye Zilizala Viwanjani. Tuanze tu kwa majina, kisha unieleze bwana, hii leo mambo yamekuwaje?
So jina ni Mark Munene Muthomi. As for today, leo ilianza poa vizuri. We didn't expect kenye tulipata kwa barabara.
Mapema asubuhi.
Mapema tumepata milima zenye tuko tunatarajia. The climb was steep, I'll give you that. But the return was, yeah, giving. Tulishuka vizuri. A few casualties here and there, but so far so good, tumefika poa na tunashukuru Mungu all in all.
Ni wapi ambako wewe binafsi ulipatana na ugumu?
As for me ni hizo kona, hizo barabara ziko na very sharp corners, so ukijaribu kumanuva na brakes pale kidogo unakuta inakuwa ngumu kidogo kwako. Ya maandalizi yangu yalizaa matunda, but sikuwa nimetarajia hiyo mlima hivyo, so sikuandaa kuhusu hiyo mlima venye ilikuwa, so venye nilijiandaa imenisaidia hadi penye nimefika saizi.
Ni mara ya kwanza unashiriki huu msururu, na je, ni muhimu vipi ukilinganisha na misururu ambayo imeshiriki ama mashindano ambayo imeshiriki?
Si mara ya kwanza nimefanya hii for one year now. Nimekuwa kwa trail series, a few of the trail series. Yeah, but hii iko na difference hii. Hii trail series iko na difference. First of all because ilianzia kama camping, then ndio tukakuja tukaanza hiking na cycling. So compare na the rest, the other trail series, nasema iko okay, kila series unajua iko na tofauti yake. First of all, cycling is fun but dangerous. Fun but dangerous. Ukichukua the fun part peke yake utakuwa umeumia, but uki keep in mind that it's also dangerous, unaweza utafika mbali. So mi nimelearn a lot from my leader here. Amenifunza a lot leo pia. Kuna vitu mingi mbili tatu sikuwa najua kumanuva mambo mbili tatu pale. Yeah, na nimelearn that watu wa Nandi, they are friendly people, friendly people. Wamenireceive warmly. Asante sana.
Huyo ni mojawapo tu ya wale waendeshaji baiskeli, anasema kwamba ndio, ugumu ulikuwepo, lakini alijitahidi kuhakikisha kwamba anamaliza basi hii leo. Karibu zaidi kwenye Zilizala Viwanjani. Si mara ya kwanza bwana, kila mmoja akikuona anaona bwana, mashindano tofauti, misururu tofauti. Tuanze kwa majina, halafu bwana, leo ilikuwaje?
Kwa majina naitwa Kipkazi Philip na leo tulikuwa kwa hii series na tulienjoy kwa sababu ilianza na mlima kubwa sana, so tukianza tulikuwa nadhani maybe tutashindwa, lakini because of the team spirit tulianza kupanda polepole na mwenye anashindwa naye tunaenda kusaidiana kupanda mlima ile unapeana encouragement hivyo hivyo mpaka tukafika at least somewhere ambapo tulifeel like tunaweza enda pamoja, like unapata hiyo nguvu ya kumaliza hiyo mlima kwa sababu mlima ilikuwa 1200 one, no, 1200 meters, that's 1.2 kilometers of elevation.
At altitude ilikuwa around, tulianza kwa altitude ya 2200, that's a whole high altitude. Alafu tukamalizia at almost 3000 meters pale Timboroa pale inaitwa Hill T. Yeah, kufika kule ilikuwa ngumu, lakini tulienjoy because we got to see a lot of sceneries. Tuliona milima, tuliona majani chai, tukaona coffee, tukaona pia wananchi. Unajua pia like kwa utalii unapata wananchi pia ni part of the yeah, so tulienjoy, watu walikuwa wanatushangilia.
Bwana, nimeona wenzako kidogo wamepata majeraha kwenye bega, kwenye goti. Sijaona wewe bwana, yani ilikuwaje kiasi kwamba ulikuwa makini sana ukiendesha baiskeli?
Ni Mungu, tuseme ni Mungu, kwa sababu ile barabara ambayo tumeshuka nayo, we were like tulishuka at the whole 1200 meters bado, si ndio? And the road is so good, like because tumepata like this construction of the roads and the road is very smooth. So kwa hii barabara unakuwa tempted kushuka na mbio ambaye hata nikiweza sema hapa saizi kwenye TV mtashtuka. Unaona, some of us walikuwa wanaenda kwa mtu unaweza enda hata 80 kilometers per hour, lakini unaamua tu kupunguza, unaona. So sometimes mi baiskeli yangu ilikuwa na uwezo wa kwenda mbio zaidi, lakini unapunguza mbio. So bahati mbaya wenzangu unapatana na kona sharp na bado hujafunzwa kuhusu kupiga kona that speed, na tunapenda kuambia mtu ukifika mahali yenye ambayo hujui unapunguza tu na una learn from the experience. So lakini mimi pia at some point ni karibu nianguke, lakini ni Mungu, the experience that I had ilinisaidia kwa sababu nilipiga brake, lakini brake ikakuwa kali sana, alafu barabara ilikuwa smooth, nika slide. But sasa sikuanguka, nilienda nikijaribu kubalance balance kidogo kidogo, nika survive. Na from there on nikapunguza mbio, nikasema hakuna haja ya kwenda, nilipanda mlima nisikimbie tena nikishuka.
Tumalizie bwana, katika mchezo huu Kenya tupo wapi? Manake umekwepo kwa muda mrefu.
Kusema kweli, bila kukuwa na bias na kusema ati Kenya tuko mbali sana, we are really trying, because if you go to Iten unapata kuna teams ambazo zina accept even people from other countries. Like in Kenya we are like the hub of East Africa, and not just the normal East Africa ambayo iko na Ethiopia, Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda and hadi Somalia. Like people train here. Like there's a team yenye naweza sema inaitwa, there's a team called Amani, there's a team called Black Mamba. People are doing really good stuff, and I think given 10 years, I can predict that we tunaweza produce very, very good athletes. Yeah, that's for sure. And without even considering just athletes, I think the sport is growing and the sensitization is growing. Magical Kenya wametusaidia sana. Saizi hata mimi naendanga saa zingine I put my tent in the bike and I go camping mi naishi Nakuru, but kwetu ni Baringo. Sometimes I usually go all the way to Baringo kwenda tu camp kusikiza mandege na enjoy, and that is, I think that is where the niche is going to be. Like people will start doing that, and we are very proud of what Magical Kenya is doing. Yeah.
Asante sana bwana, na kila laheri. Ni kuruhusu basi ujiunge na wenzako, upumzike na mambo yawe sawa.
Asante sana, asante.
Asante. Hao ni baadhi tu ya waendesha baiskeli ambao wamezungumza mawili matatu, mashindano msururu ambao unawaandaa kwa ajili hasa ya mashindano yajayo. Lakini kumbuka kwamba awali afisa mkuu katika bodi ya utalii nchini John Chepkemei alizungumza katika uzinduzi wa hasa makundi yote matatu ya magari, waendeshaji baiskeli sawia pia na wakwea milima, akizungumzia basi jitihada ambazo bodi hiyo inafanya kuhakikisha kwamba taifa hili linauza maeneo yake ya kiutalii hasa duniani. Msikize.
So I want to believe that going into the future, some of these trails will be developed jointly with key stakeholders, and then we market it not just locally but globally. So a step has, we've started the small steps that will lead us to the global arena. But important to say that the Tinderet Barngetuny Mountain Run is one of our platforms that we pick the top champions that represent the country in mountaineering. And last year we saw the team going all the way to Spain. And so it is not just about starting small. We are already making headlines and grabbing gold medals at a global level. So we hope that These trails can be a permanent mark that will continue to spur economic empowerment, and beyond that we are deliberately working to create jobs.
Dira sasa inaelekezwa katika sherehe ya Taptengelei ambayo itakuwa inafanyika baadaye hii leo, lakini hapo kesho kutakuwepo na ngarambe nzito na ambayo itakuwa inahusisha hasa mbio za mlimani ambazo zitakuwa zinavutia wale wanariadha wazoefu kutoka humu nchini na hata kote duniani, hizi zote zikianza mida ya saa 12 asubuhi. Kwa hivyo utakuwa hapa kuhakikisha kwamba tunakuletea matokeo na matukio jinsi yanavyojiri katika hasa mbio hizo za Barngetuny Mountain Run. Kutoka eneo la bunge la Tinderet, kaunti ya Nandi, na kurejesha moja kwa moja kwake Hassan Juma.